Wakati mlisikia Livondo ile mambo aliingia, hiyo ni strategy moja ilikuwa imepangwa ili itolewe, ndio rais akienda huko Sagana 3 ndio ionekane ni kama ataweza pata sympathy vote huko. This is just a plan, lakini very shallow plan, plani ndogo sana, plani nduni sana kwa serikali na kwa rais mwenyewe kupanga jambo ndogo ili ionekane kama ataweza pata sympathy vote. Sasa sympathy vote hii mnatafuta ya Livondo. Who is Livondo? Who is Livondo? Hiyo mambo yote yanapauka pauka, wametengeneza tu. Hii ni mambo imetengenezwa, imepangwa, kutoka OP ati ndio waone kama itafanya kazi. The question is, yeye anazungumza mambo ya miaka 6. Na miaka 6 hii ni ile ndege ilikuwa imeenda na rais ikakosa kupewa clearance. Ile sehemu ilikuwa inaenda, ikabidi irudi for 4 hours waiting the clearance. That is normal kwa nchi yoyote ya mtu kama rais, sio kitu kidogo, lazima iwe na clearance. Sasa wanaamusha Livondo kitu ya miezi ya miaka 6 aone kama atapata. Who is Livondo? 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 Who is Livondo? Anaonekana tu siku ya sarakasi. Ikikaribia tu wakati ya siasa anatoa sarakasi zake, aanze kukoni Wahindi, kuzunguka, kuonekana. It's a strategy for the government. And I think we should not be that cheap Kenyans kwa mambo madogo kama hiyo. Na nasikitika kwa watu wa strategy ya rais. Kama huyo ndio huyo na Sabina Chege kusema rais hakushinda, Unajua najisema siku nyingine mambo ya Sabina Chege yakifika pahali fulani kazi yake ni kuteremsha, kuteremsha, kuteremsha. Hawezi kujua anazungumzia nini. You cannot say that president hakushinda na wewe iko upande yake ya kusaidia president. You cannot say. I think the side of the president, ile watu wanafanyia strategy, it is very sad. Very, very sad. Ile ingine sasa ile mtu anasukuma ati Odinga. Mimi namsikia huko Mombasa akitukana watu tu anabweka kama umbwa. Wewe unataka kiti ya rais ya Kenya na unatukana watu wanabweka kama umbwa. Hiyo ni matamshi gani mnatoa? I think there is a problem, and it's not a small problem. It's a big problem. I would advise the president kesho, be careful ya mazungumzo yako utazungumza, kwa sababu Kenyans ile shida wako naye, they want to hear the hope. Lakini kama ni watu ya strategy kama hiyo ya kwenda kutoa mambo ya sarakasi ya Livondo, ya kuzungumza mambo wengine watu unasukuma wakiita watu wengine wanabweka kama umbwa, I think it's so dangerous. Haitasaidia wewe. Tunauliza rais, sisi tunakupenda na hatuna shida na tulikuchagua, tupe nafasi tuende pahali tutaenda, tuchaguane kwa haki, upumzike. Yale mambo yote umefanya yote, we know what you have been done when you were tulikuwa Jubilee wakiwa na deputy president, everything we know. Tunajua bei ya unga vile imeenda, bei ya mafuta vile imeenda, bei ya fertilizer vile imeenda. There's nothing ya kusema ati tunatazamia tuambiwe. Utaambiwa nini? Atatuambia ni nani? Yaani wewe unabebwa kichwa yako na mtu akwambie pahali utaenda. Before that ulikuwa unabebwa kichwa yako na nani? You have no capacity of carrying your brain with your head. You have nothing between your two ears kusikiza na kujua. Hakuna mtu anasimama Kenya hatumjui track record yake. Kama ni yeye Raila kuhamahama, kurukaruka, he has 2 master's degrees ya propaganda na confusion. We know that. Na ya matusi sasa ameongezewa ingine ya tatu, kutukana wana Kenya. People wanajua pahali wako. And let me tell you, Mount Kenya are not changing. And let me dispose to people. Muende huko kwa wingi kabisa. I've heard the plan. Mutapewa 50,000 kila mtu. 50,000 kila mtu. 50,000 kila mtu. Na mnajua kawaida tukipewa mkitoka vile mnakuaga. Si mnajua nyimbo yetu baada ya kutoka. You know that. So hakuna mtu anabadilisha sisi, lakini mkule hamuna. In fact, wakati watu mnalia hiyo, mchukue hiyo pesa na mtuletee.
Wale hatuna pesa, wale wanakufa na njaa, mtuletee hiyo pesa. Hii pesa ni ya COVID, mjue ile mambo yote watu wako kwa shimo kwa sababu ya COVID, hii pesa yote imetoka hapo. We used to give in the budget 20 billion State House. Rais ameweka budget ya 100 billion kwa miezi yake 5. What does it show you? Wanatafuta pesa ya kuiba ndio watafute njia ya kufinance campaign. Should we be focusing on that or we should be focusing na kuona siasa yetu na election yetu, IEBC yetu itafanya kazi ikiwa na finance ya kutosha. Hii lending hii, na mimi nasikia Raila Odinga anataka kuwa president wa Kenya. Mimi nasikia akiwa Mombasa ana divide hii pesa hii ya ceiling from 9 trillion, anasema hata ikiwa hata 11, hiyo ni kitu kidogo sana. Yes, ni kidogo kwa sababu mnaiba, mnafanya pamoja. Hiyo ndio mnafanya siasa naye. How can you say from 9 to 11.5 trillion bila kupitia bunge imepitishiwa wapi? Hiyo ni ukora ya hali ya juu. And I want to tell the president and whoever will be elected in Kenya to heshimu the three institutions of Kenya: Parliament, judiciary na executive. Three. Lakini sasa hii serikali imeua mbili. Parliament, corruption, pesa tunatupa huko. Ile ingine judiciary, wanatukana judiciary kama kitu ingine. They don't want to hear the democracy and the freedom kulingana na constitution ile iko ya judiciary, ya bunge. Watu wetu is days, we are counting days. Unajua hata kama mtu amefungwa miaka 10 ile tumefungwa na hiyo serikali imepita 10 years. We are counting the remaining days, not the days we have stayed. Tunahesabu kama mtu yuko jela. Hapana hesabu ile miaka umekaa. Unahesabu ile miezi umebakisha. We are remaining 5 months. Na watu wasifikiri mtauza propaganda kwa watu wetu. Kwanza Mount Kenya, let me tell you, if Mount Kenya says no, they know what they are saying. Mutapanda Mount Kenya, mutafanya nini, mutatafuta ngazi, mutatafuta viatu ya snow, but let me tell you, Mount Kenya knows and they have voted, and they know where they have voted. They have voted for peace. They have voted where they are supposed to vote. They have voted watu watakuja kuletea si fertilizer ya chini, mbegu ya chini, kila kitu ya chini. Right now nimetoka kwa shamba, nimetoka kwenda kujaribu kununua fertilizer. You cannot be able to buy. Mbegu ya 2 acres, 2.5 acres, it is 5,000. Mbegu ya mahindi. Fertilizer, it is 6,500. Diesel imeenda juu. Hata chakula ya kukula ndio uende huko inaenda juu. These people have no mercy with Kenyans. Lakini juu ya hiyo yote ninauliza, tunaangalia macho na wananchi muangalie kwa macho. Watu wale wanatunyanyasa sisi. We are using Twitter and Facebook everywhere now. And we are able to reach to each other. And the information, it is there. Kwa hivyo, watu wale wako kwa Rift Valley, I ask you please kindly, si tukae kwa amani. Wamejaribu kupiganisha sisi, it will not work. Wamejaribu kuweka mambo yote ya confusion, haiwezi. We are ready to vote. Tarehe 9 tunapiga kura. Whoever will be the president atakuwa president yetu. And we know the people who are selling and who are getting this seat. Hakuna mwingine. The three group mnawajua. Deputy President Musalia Mudavadi na Weta. Na wale wengine wanaendelea fanya nini kuja. Nasikia wengine wanaanza kuteta sana sana, but I don't understand them. I don't want to mention even my friend who gave a statement alikuwa Thika. I didn't know, I didn't hear what he was saying at all. The only thing I heard him saying, niliona inasaidia ni kusema Livondo ashikwe. Hiyo ni ya maana sana. Lakini nikuhakikishie Moses Kuria, my friend, Livondo hawezi kukamatwa, it's a project of the government. Na ukitaka kuingia shida, lakini nakujua ni mtu courageous, Livondo wachana na yeye. Hiyo anazungumza akivuta ile kitu anasemaga twa, na vuruta anasema twa, unaijua ni nini hiyo? Hiyo Livondo ndio amevuruta na anakubaliwa kuvuruta hiyo kitu. Kenyans, be peaceful. Wale wanaenda kesho, endeni mchukue, na mkichukua mkuje mgaie watu wale wako na njaa. I'm happy for that kwa sababu watu watapata pesa ya mbegu, watapata pesa ya kupanda fertilizer na watapata pesa Ya kusaidia wale wako kwa hospitali na wale wagonjwa.
Na bwana mheshimiwa, ukiangalia vile Livondo ameweza kushangiliwa kote nchini na wale ambao pengine mnasema kwamba ni wale waliomtuma. Wewe ukifanya makosa, tuseme wewe Gachagua na wale wengine huwa mnashikwa Ijumaa usiku na kukuja kufunguliwa Jumatatu. Je, unaona kama kwamba serikali ina tunasema ile tunasema ya kwamba kuegemea mrengo fulani, na pengine matamshi ambayo alisema Livondo ni matamshi ambayo kwa katiba ya Kenya mtu anafaa kushikwa na kuhukumiwa kifo kwa sababu ya kuhatarisha uhai wa rais. Je, unaona kama kwamba Livondo anafaa kuchukuliwa hatua gani?
Sasa nimesema tu saa hizi na ni swali nzuri umeuliza. Livondo is a project for the government ya kujaribu kutisha ndio watu ya Central waone ni kama rais alikuwa kwa shida. That is just all. There's nothing else there. Kwa hivyo serikali hii inacheza mchezo mwingine mbaya sana wa aibu. Jina ya president kusema alikuwa anataka kuwa, it's not something ya kuchezewa. It is dangerous because the president is there for his seat. Lakini mimi nakuuliza ndio ujue ni project ya serikali. Unataka useme hiyo inasemekana miaka 6 mpaka leo hiyo ndege ilikuwa naenda na kurudi. Nataka kuuliza, we don't have intelligence in Kenya. Hatuna watu intelligent. Hatuna watu walijua hiyo. Livondo na bangi zake za kutoka huko nini Western, unataka uniambie hakukukuwa na watu wengine wa intelligent? Hakuna mtu wa intelligent serikali. This is why I'm telling you, it's a government project. If it's not, as you have said, it is too bad. Angekuwa ameshikwa na amewekwa ndani. Analipuka, oh, sijui wapi, sijui lana, sijui ripoti kutoka wapi. Hiyo ni ile tu kukunywa bangi unaanza kuzungumza vile umeambiwa tatatata bila kujua ni kitu gani. The government has security and the security of the president is very tight. It's not a joke. Lakini hata wale wengine waliambiwa ilikuwa anataka kuua deputy president kwa hoteli ile plani walikuwa naye. Uliona kama ilichukua hatua yote? Haikuchukua hatua yote. So this government has failed. Ukiona hata governor hapa Nakuru na ni wa Jubilee, rafiki wa rais, amewacha hiyo chama, ametengeneza chama yake, it's confirming that party it is dead. Na mtu akikufa huwezi kufufuka. Hiyo miracle ya dea hakuna ya kukufa na kufufuka. I think that's what I can tell you.
Mheshimiwa, swali la mwisho maybe. Tunaona kwamba kama jana Gavana Kinyanjui kwa Facebook page yake alisema kwamba nyinyi MPs are the problem because nyinyi mko na powers za kufanya kuregulate zile vitu zinafanyika ili kama ni cost of production ya farmers ikuwe chini, kama ni zile policies ama laws mnatengeneza zinafaa kuwa zisaidie mkulima kupata kama ni fertilizer ikuwe chini. Anasema you are the problem. What unaweza semaje kuhusu hiyo maneno?
Unajua Lee ni mtu ya one term, alikuwa MP one term, akakuwa deputy president, vice wa ministry one term, amekuja sasa atakuwa governor one term. Watu hajui ile kitu anazungumza nini. 5 years ya Jubilee, we used to do that. We used to pass the laws na inapita. This now, and I have told you, parliament imekuwa hijacked na executive. They work there with cartoon. Ile watu yote tulikuwa kwa viti, how can we be asked anything? Tulitolewa viti sisi wote, ikawekwa watu ya ODM. So the ODM should answer these questions, not us. Because hawa ndio sasa wako kwa kamati za kufanya hiyo kazi yote. We are not responsible ourselves. When we were there 5 years, we are doing those things kwa njia mzuri sana. For now we are not there. Muulize ODM. Hawa wanasema hata tukiweka ceiling, hata hiyo Leila anasema sio shaka na sio shida. How can be somebody who is defending the Kenyans kusema pesa imekopwa mpaka imeenda 11.5 trillion na anasema hiyo sio maneno, hata wakiingia watalipa. Watalipa, ametoa pesa wapi? Hii ni pesa ambayo mwananchi atalipa yeye mwenyewe. Kwa hivyo hiyo ningehakikishia kukwambia we are not the problem at all. Wewe kama sasa mimi niko pahali na democracy na freedom yangu, kwenda Bahati constituency, I'm being rated number one in 11 constituency. Ngoja tarehe 5 napewa reward ingine, nimesikia nimetumiwa message being number one in Kenya on investment of the CDF project money, kwa sababu nina uwezo wangu, nina uhuru wangu, nina decision zangu. Lakini kuja kuwa kwa serikali kubwa, hiyo ni mambo ya rais.
Na walipoingia wakashikana na Raila, how can we work on that? They're in the same bedroom doing all those things. We cannot be answered. Hata Ruto hawezi kuulizwa hiyo maneno for now.